Kwa wakati. Ndio mimi nikaja na wazo la familia, kwamba kama tutazingatia hizi nguzo za Kuku Uchumi, kujifunza, utazalisha kwa ubora na utaweza kuzalisha kila wakati bila kuwa na msimu. Si ni kweli? Haijalishi ni mvua, ni masika, ni jua, ni nini, wewe utazalisha. Kwa sababu kujifunza kuna kufanya uzalishe vitu katika ubora. Si umenielewa? Kufikiri ni kujiongeza. Watu gani waliofanikiwa kwenye ufugaji wa kuku Afrika? Nigeria nilikuwa naangalia shamba dogo na kuku 200,000. Wanasema hili ndio shamba dogo, kuku 200,000. Njoo Tanzania uone kama kuna shamba la kuku 20,000. Shamba la kuku 20,000 ambalo limekaa miaka 4 mfululizo alipo. Ameingiza leo, ametumia pesa, ikitokea kideri kwisha. Anaingiza tena kesho. Tena anaingiza tena hivyo, ikitokea kimbunga fulani hamna kuku. Ukiangalia kwenye mitandao ukasikia Mtanzania na kuku, fuatilia na muda gani kwenye biashara. Yaani amekaa kwenye muda wa kibiashara kila siku, utakuta hawapo. Imeingia kampuni fulani, imeingia muda fulani season. Na wenyewe wanaagiza kuku ili waendelee kutunza jina. Hawana kuku. Wanazurura, wanarudi wakijisikia, walitoka 15 wamerudi 7. Anasema sio mbaya. Ametoka 15 amerudi 6. Sio mbaya. Ng'ombe anakomaa, anazunguka huko, anapigwa na jua. Yaani ng'ombe anakulia jua. Kuku unakula. Ambapo kila kuku ukivuta hivi, usikae jirani na ukuta, ukivuta pa, aisee vipi tena? Nini? Hakuna matunzo. Kwa kuwa anakuwa mkavu, yaani kuku anakomaa na jua. Niwaambie kitu. Issue sio kukaa kwenye vikundi. Issue ni kwamba wale watu watakuwa na uwezo wa kuzalisha wakati wote. Ili uwe na uwezo wa kuzalisha wakati wote sio pesa. Ili uwe na uwezo wa kuzalisha wakati wote ni ufahamu. Nilichojifunza kwenye masomo ya ujasiriamali yako hivi, mnafundishwa wa kutengeneza sabuni, wa kufuga kuku. Wale jamaa wanaondoka. Mnaenda kufuga, mnaenda kutengeneza sabuni. Mkikwama mnarudi wapi? Hiyo ndio shida iliyotokea. Sisi Kuku Uchumi tukaamua, na Mungu akatupa neema ya kuwa kuna mahali pa kurudi. Kivipi? Wewe si awamu ya 15 umekwama, unarudi wapi? Tunakuunganisha mahusiano na awamu ya 7, ya 5, ya 6, ya kwanza. Na wale watu wamejengwa kwenye upendo. Upendo ni sharing. Ina maana ukikwama kuna mahali kuna wenzako wameshavuka. Automatically unajikuta unaendelea kwenye biashara, unaendelea kudumu, unaendelea kutimiza yale malengo, na mwisho wa siku unafanikiwa. Naomba nirudie tu, ukubali kusikiliza, ukatae, uwe tayari, unaenda kufikiri, unaenda kufanya. Miaka 3 ijayo, wauzaji wakubwa wa kuku wa bidhaa ya kuku Tanzania lazima watokee Kuku Uchumi. Sababu ni moja tu. Hata ukiwa na nguvu kiasi gani uko mmoja, sisi tukiwa watatu tunakubaliana kitu kimoja tu. Wewe una imani, kamwombe Mungu, tujue huyu jamaa anatumia siri gani. Wewe una imani, kamwombe Mungu, na mimi na imani yangu poa, tutakutana kesho. Twende tukafikiri, tumwambie Mungu atupe majibu. Mungu watu watatu atakosa kutupa majibu? Si imeandikwa walipo wawili watatu katikati yangu? Si nipo nao, sio? Umoja. Mungu anataka afanye kazi na watu ambao wako pamoja. Tutunze umoja. Tutumie umoja. Sisi tunasema sisi ni familia. Familia maana yake nini? Familia ni kuchukuliana.